Mje vipenzi vyangu, kumekucha na makucha yake, kumekucha. Msogee kwenye kilinge cha umbea na Madam Mswahili. Time ya umbea, umbea ni afya eh. Sogeeni kwenye kilinge cha umbea. Kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video yoyote wewe iwe wa kwanza kukufikia. Karibuni wambea wenzangu, mpo? Haya, na nyie vichwa panzi sogeeni, nawataka pambe tu. Vichwa panzi, haya sogeeni. Sogeeni, sogeeni mje kwenye kilinge cha umbea. Umbea ni afya kama kawaida. Basi bwana, leo nimemleta kwenu nani? Bi Hamisa, Hamisa Mobetto. Yes, habari ndio hiyo, nimemleta kwenu Hamisa. Hivi mnajua kwamba Hamisa na Aziz Ki penzi limekolea nazi? Penzi limekolea nazi kama tui tui la kwanza upo. Wanaliita tui bubu. Kama tui, basi tui la kwanza hilo tui bubu, nyie muogopi. Hey, penzi limekolea nazi shata shata, asikwambie mtu. Ila tu Hamisa ndugu yangu. Hamisa ndugu yangu. Sawa, tushakuzoea ndugu yangu, sijui una nyota gani wewe eh? Hiyo nyota uliokuwa na wewe, hiyo nyota gani? Maki nyota yako uliokuwa na wewe hatari tupu. Unaweza ukapata bwana miezi mitatu minne, kisha dui mmeachana, bibi kama wewe umeachwa bwana nginja nginja kaenda kubeba mwanamke mwingine, au kaamua tu asikae kwenu, asikae na wewe eh? Una bahati mbaya ndugu yangu eh? Una sijui ni kitu gani, unaweza ukapata bwana akaja kwa speed tena ya 5G. Bwana akifika kwa speed ya 5G atakaa nawe mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, nginja nginja, mama akai na wewe tena, kakuchoka mama, hakutaki wewe. Ni kwamba nyota yako mbaya, una nyota ya mavi ya kuachwa chooni. Mtu akija akisha kutoa mwilini basi kaachana na wewe eh? Au ni kwamba wanakuloga dada yangu eh? Au ni nini hasa kinachokufanya usikae na hao waume? Maana kama kuolewa saizi ungekuwa umeolewa umekuwa mbali. La, kama hutaki kuolewa basi ungekuwa na bwana mmoja permanent, watu tunamjua na anakufanyia tu mambo mambo. Lakini bibi kama wewe ninavyotaka kukuambia, unatuletea bwana huyu shemeji yenu, shemeji wa ushindi eh? Watu wanampokea, wanafanya labda watu tunampokea, tunajua shemeji yetu nginja nginja. Siku mbili tatu tena tumempokea shemeji, tunaona upepo, shemeji tena kakimbia, shemeji kaacha manyoya eh? Tunashangilia tumepata shemeji jamani, haya eh. Ghafla siku mbili tatu shemeji kaacha manyoya. Dada yangu una nini? Una kitu gani kinachokufanya wanaume wanakukimbia? Mwenyewe unajitahidi mashallah. Ilifika enzi zile mpaka Diamond uko unamwendea hadi kwa waganga wakamsomea visomo, sijui akamfanyaje ya kuoe, lakini bwana kakuacha. Ni una nini? Una kitu gani? Kweli una kismati cha kupata wanaume tena yenye 200 300. Sasa mbona kismati chako kibaya ni cha kupata alafu kuachwa? Auchukui raundi, watu wanakuhesabia miezi kama hapa Wambea washaanza kuhesabia miezi eh, wanakuhesabia tu miezi, wanajua siku mbili tatu huyu tena basi bwi bwa, hamna kitu, shemeji kaondoka. Yaani ilipofikia watu hata hawana shida na wewe, wakuona na mahusiano hata washtuki, hata wajiulizi, wanakupa muda tu basi. Kama umeamua kuwa na Aziz Ki kama hiyo kakufungulia sijui biashara sijui nini, basi dada tulia, tuliza tako lako chini, acha tako lako litulie, fanya biashara. Mwanaume sio hapo kufungulia duka. Jamani, Hamisa Mobetto jamani, amefungua duka lake jipya la vitambaa na magauni ya kushona ya vitambaa maeneo ya Tandika. Inasemekana amefunguliwa na Aziz Ki, kwa sababu hata siku ya uzinduzi wa duka Aziz Ki alifika na alikuwa ananunua nguo kutoka dukani kwa Hamisa na kuwapa wale wamama walofika eneo hilo kama bure, yani kama sadaka. Kamuungisha Hamisa nguo 100 na hapo ikiwa duka kalifungua yeye Aziz Ki kamsapoti Hamisa kufungua hilo duka. Wewe uogopi? Dada yetu ana nyota tu, lakini ndo hivyo mama, wanaume wakishapita wanaenda zao, wana mia vyao eh? Nginja nginja hapo duka kafunguliwa mama, unaambiwa Tandika, duka kubwa, sio duka dogo, sio mwenzangu na mimi wewe Mwajuma Kipua umeenda kufungua kifremu chako cha mtaani, umetia vijola vyako viwili vitatu basi na wewe unajikuta una duka na unajikuta mtoto wa mjini, unajikuta pambe, kumbe una lolote, kinyesi tu, mwisho wako chooni. Mwenzio huyo kafunguliwa duka kubwa, hatari na hatambi wala avimbi. Wewe mwenzangu na mimi una nini?
Una lolote ya bechi ya chede ya pechi ya lolo. Ha, pole alija kipua. Unalo hilo lako na utakufa nalo. Basi unaambiwa bwana Hamisa duka ni kubwa, duka limeshaini, mambo nginja nginja, mambo nginja nginja, bwana naye, bwana anatamba naye. Sasa basi watu walikuwa siku zote Aziz Ki hawamuoni, wanamuona sura kama nyani, wanamuona Aziz Ki mbaya, wanamuona kaka watu mweusi kama lami, wanamuona kaka watu ana nuru, wanamsema mama bleach kama umemwagiwa unga kichwani, yani hivyo. Leo hii nimepata nyepesi nyepesi, watu wameanza kumDM nani? Aziz Ki. Ila watu mnaloga, ila watu mnapenda kumharibia Hamisa. Si mumwache na mambo yake, mna nini waja? Mshaanza kumDM Aziz Ki, na maana mnataka Aziz Ki tena ajipindue Hamisa atoke, mumdake nyinyi. Tulizeni maneno aje, tulizeni vyedenswede, mwacheni Hamisa watu ajilie raha zake. Hamkawii kuloga, mnaloga sana. Mkishaona dada watu wanafaidi sana, na nyie tena ndo hapo hapo mnaporoga, hasadi zinaingia, husda, ili mradi eka eka kash kash. Hebu acheni bwana, acheni kumloga Hamisa, punguzeni hizo naniliu zenu, ngendembwe zenu, punguzeni kupiga simu kwa waganga wenu kutaka Hamisa alogwe. Punguzeni kumwachanisha na wanaume zake, mwacheni. Labda Azizi ndo saizi yake, ndo type yake, labda wenyewe wataishi miaka dahari, watazeeka, au labda atamuoa. Kwa nyinyi simu zisiwe nyingi kwa waganga wenu, na SMS zisiwe nyingi DM kwa Azizi. Mwanzo mlikuwa muone, si mlikuwa mnamuona sura kaa gong'ole huyo, eh? Oh, mwanaume gani? Mwanaume mbaya, sura lake halieleweki, mweusi kama balozi ya mkaa, haeleweki, kidevu kama kisigino cha tembo. Mwanaume gani? Mwanaume atakuwa huyu? Mwangalie kwanza mdomo wake mbabu kamidomo wewe una nini? Ah, leo hii mbona mna DM? Mwache kumDM Azizi. Na Azizi wakikuDM kakangu screenshot, alafu tupostie wambea, tutazileta hapa tuone mishangazi mijidada inavyozalilika. Mijidada mama na watoto wa mwaka 2000 na mishangazi inazalilika uko DM kwa Aziz Ki. Alafu sasa mnamjua Hamisa akili zake ndogo, akili zake fupi. Siku atakaposhika simu Aziz Ki akiingia hizo DM anaweza akazinaniliu zote. Mpo afu ambea zikatufikia, mtazalilika. Acheni, mwacheni kaka watu alilaa zake. Mnamuonea wivu, mnamuonea choyo. Mwacheni azagamue hilo tako la Kichina. Azagamue uowo la Hamisa la Kichina. Kwa raha zake uowo feki, mwacheni atambe na mwanamke wake mwenye shepu. Habari ndio hiyo. Amuone Harmonize mwenyewe anaendelea kuzagamua wowo la Kichina lile, akitembea naye mtoto analinga mtaani. Na huyo Aziz Ki mwacheni kwa raha zake yale maisha, kula maisha. Penda mtu unachopenda, usichopenda tupa kule, achana nacho. Cha kazi gani? Cha nini? Kikutie doa, kikuchefue, wewe uogopi? Ha. Penda unachopenda Hamisa, kula raha. Aziz Ki kula raha. Maisha ndo haya haya. Wenyewe mmeamua kutafutana wawili mkapatana, mmeelewana, mmesakana sakana mkapatana. Yaani Hamisa anaweza kalitoa huko janaume baya, akalichukua akaliendoendo akalitengeneza, mwanaume akawa mzuri na muonekano. Kisha sasa mazombi yanatokea huko, mazombi ya Kimarekani anakuja kumbeba ule bwana. Safari ya mtubebei Azizi.